Tukaeni chini tulizungumzie jambo hili, huenda tukapata ufumbuzi wa jambo hili. Nini tufanye? Swala la ushoga ni mdudu wa hatari, ni hatari sana kulifumbia macho, janga hili linaharibu watu. Tukaeni chini tulizungumzie jambo hili, huenda tukapata ufumbuzi wa jambo hili. Nini tufanye? Swala la ushoga ni mdudu wa hatari, ni hatari sana kulifumbia macho, janga hili linaharibu watu.
Pengine ni msongo wa maisha yanapokuwa magumu, sasa wanaamua kujiunga na ushoga ili wajipatie pesa.
Pengine ni madawa ya kulevya yameharibu akili za watu, shetani amewatumikisha maovuni, hata wamemsahau Mungu.
Twakuomba Yesu uwatoe Baba kwenye janga hili la ushoga. Twakuomba Yesu uwatoe Baba kwenye janga hili la ushoga.
Kuchanganyikiwa kwa dunia, watu hawamuogopi Mungu, maovu yamezidi, wapendwa tutambue, dunia imefikia mwisho. Ni kuchanganyikiwa kwa dunia, watu hawamuogopi Mungu, maovu yamezidi, wapendwa tutambue, dunia imefikia mwisho.
Shetani amewateka watu wengi, wamezama maovuni, hata walio wa jamii ya Mungu starehe zimetukumba. Shetani amewateka watu wengi, wamezama maovuni, hata walio wa jamii ya Mungu starehe zimetukumba.
Twaona ni kawaida tu mitindo ya kidunia, starehe nyingi shetani kaleta kutuangusha. Ee Mungu Baba wa mbinguni, saidia watu wako, tufanye kuwa wana wako, hakika tutambue nyakati. Tukaeni chini tuzungumze na watoto wetu, huenda twaweza kuwanusuru na hatari ijayo mbele yetu, kwa maana shetani amewapumbaza wengi wasijue kuwa Yesu yu karibu kurudi aiangamize dunia. Tukaeni chini tuzungumze na watoto wetu, huenda twaweza kuwanusuru na hatari ijayo mbele yetu, kwa maana shetani amewapumbaza wengi wasijue kuwa Yesu yu karibu kurudi aiangamize dunia.
Ishara nyingi tunaziona, matukio ya kushangaza, tena mengine ya kusikitisha sana. Dunia imo hatarini.
Watu wengi wamejisahau, wamezama katika dunia, wakisema eti ni maendeleo, hawazitambui nyakati.
Twakuomba Yesu uwatoe Baba kwenye janga hili la ushoga. Twakuomba Yesu uwatoe Baba kwenye janga hili la ushoga.
Alisema myaonapo hayo, changamka mvinue vichwa, tujiweke tayari, maana ukombozi wetu uko karibu sana. Alisema myaonapo hayo, changamka mvinue vichwa, tujiweke tayari, maana ukombozi wetu uko karibu sana.
Amewateka watu wengi, wamezama maovuni, hata walio wa jamii ya Mungu, starehe zimetukuka. Shetani amewateka watu wengi, wamezama maovuni, hata walio wa jamii ya Mungu, starehe zimetukuka.
Twaona ni kawaida tu mitindo ya kidunia, starehe nyingi shetani kaleta kutuangusha. Ee Mungu Baba wa mbinguni, saidia watu wako, tufanye kuwa wana wako, hakika tutambue nyakati.
Amina, wabarikiwe na Bwana. Sasa kuna kitu inatakiwa hawa wapendwa wetu waliotuleta hapa.